Maelfu ya Wapalestina wamekusanyika katika barabara kuu zinazoelekea kaskazini mwa Gaza siku ya Jumatatu baada ya Hamas kukubali kuwakabidhi mateka watatu wa Israel. Umati huo umeambatana na watu hao wakiwa wameshikilia watoto wachanga mikononi mwao pamoja na mizigo kwenye mabega yao wakielekea kaskazini kwa miguu kando ya barabara inayopita kwenye pwani ya bahari ya Mediterania. Walioshuhudia tukio hilo wamesema wakazi wa kwanza waliwasili katika mji wa Gaza mapema asubuhi baada ya kituo cha kwanza cha kuvuka katikati mwa Gaza kufunguliwa saa 4 asubuhi mapema, huku njia nyingine ilifunguliwa baadaye na kuruhusu magari kupita. Maafisa wa Hamas na watu wa kawaida wa Gaza wamekataa pendekezo kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump kwamba Jordan na Misri zinapaswa kuwachukua Wapalestina kutoka eneo hilo lililoharibiwa na vita na kurejesha hofu ya muda mrefu ya Palestina kuhusu kufukuzwa kabisa kutoka kwenye makazi yao. Watoto waliovalia koti za joto na kubeba mikoba walitembea kwa miguu, huku wanaume waliwasukuma wazee katika viti vya magurudumu na familia zingine zilipiga picha wakati wa maafisa wa Hamas wakiwa wamevalia fulana nyekundu wakiwaelekeza kando ya barabara ya pwani. Makubaliano ya kusitisha mapigano kaskazini mwa Gaza yalitarajiwa kurejea mwishoni mwa juma, lakini Israel imesema kuwa Hamas imevunja makubaliano hayo kwa kushindwa kumwachilia huru mateka Arbel Yehud na kuweka vikosi vyake katika ukanda wa Netram ambao umepita katika eneo la kusini mwa mji wa Gaza. Siku ya Jumapili, wapatanishi wa Qatar walisuluhisha mzozo huo baada ya kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas kukubali kumwachia Yehud pamoja na mwanajeshi wa Agam na mateka wengine siku ya Alhamisi. Siku mbili baadaye, kabla ya kuachiliwa huru kwa mateka wengine watatu siku ya Jumamosi, Israeli baadaye ilitoa mwanga wa kijani kwa kurudi kaskazini mwa Gaza kuanza Jumatatu asubuhi. Hamas pia imetoa orodha inayosubiriwa kwa muda mrefu ya mateka wote watakaoachiliwa huru wakati wa awamu ya kwanza ya wiki ya sita ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Siku ya Jumatatu, afisa wa Hamas aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba kundi hilo limekabidhi kwa wapatanishi orodha ambayo ilionyesha kuwa mateka 25 kati ya 33 walipangiwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza wakiwa hai. Idadi hiyo ya watu 23 ni pamoja na mateka 7 walioachiliwa tangu kuanza kwa mapigano hayo Januari 19. Hata hivyo, takribani watu 650,000 walihamishwa kutoka kaskazini mwa Gaza wakati wa vita ambavyo vilisababishwa na shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 kusini mwa Israel, ambapo watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka kwa mujibu wa hesabu za Israel. Zaidi ya Wapalestina 47,000 wameuawa katika mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Wengine ni wale waliohamishwa wamelazimika kuhama mara kadhaa, wakati Israel ikitaja sehemu ya Gaza kama maeneo ya kibinadamu na kisha kuwaondoa kabla ya kuzindua kampeni hizo za kuwarudisha mateka hao. Ofisa wa habari ya serikali ya Gaza inayoendeshwa na Hamas amesema kuwa wanaorejea kaskazini wanahitaji angalau mahema 135,000 na makazi wakati wakijaribu kurejea maisha yao katika mazingira ya kutatanisha ya nyumba zao za zamani. Kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha mapigano, ni watu tu ambao hawana silaha ndio watakaoruhusiwa kurejea kaskazini. Magari yatatumiwa X-ray kugundua silaha za mlipuko. Jeshi la Israel limewaonya watu wa Gaza kutohamisha silaha pamoja nao na kuwasogelea wanajeshi wao wa Israel. Fredi Seleli, na hii ni News Update Media.